Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yep. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Uko hapa na mimi hapa na kwenda kwa jina la Pablo Montana. Na leo hii tunazungumzia vitu vitatu ambavyo bila shaka ulikuwa uvifahamu kuhusiana na ndoa ya mchezaji nahodha wa Taifa Stars Mbwana Samatta, na pia vile vile anakipiga kule barani Ulaya katika klabu ya KRC Genk. Sasa leo nazungumzia au nakuletea vitu hivi vitatu ambavyo ulikuwa labda uvifahamu. Niko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha. Ni kwamba kimojawapo ni kwamba Samatta alishtukiza kuoa. Pili ni kwamba kaka wa Samatta amezuia ndoa ya Samatta isitangazwe. Na tatu nitazungumzia swala zima la Samatta kuacha ndoa yake. Ya kuwa na mimi mpaka mwishoni mwa video hii ili usipitwe na yote hayo, nitakuhabarisha hapa hapa. So tukianza na kitu cha kwanza kabisa ni kwamba swala zima la Samatta kushtukiza kuoa, ni kwamba kilichotokea ni kwamba baba wa mshambuliaji wa Taifa Stars na klabu ya KRC Genk, yani Mbwana Samatta, Mzee Ali Samatta, ni kwamba hakuwa anafahamu chochote kuhusiana na ndoa ya kijana wake huyo Mbwana Samatta. Sasa ni kwamba Samatta alifunga ndoa Oktoba 10 mwaka huu na mzazi mwenzie anayefahamika kwa jina la Neima Mgange, ambaye amezaa naye watoto wawili ambao ni Karimu ambaye ni wa kiume na wa kike anafahamika kwa jina la Ismini. Sasa ndoa hiyo ni kwamba ilifungwa huko Mtoni Kijichi jijini Dar es Salaam na ikamalizikia Kigamboni. Sasa basi ni kwamba akizungumza na moja kati ya magazeti nchini Tanzania, Mzee Samatta ni kwamba alisema kuwa mwanae huyo ni kwamba alimpatia taarifa ya kufunga ndoa siku moja tu kabla ya tukio. Hivyo basi kumfanya akawaombe radhi wazazi wa mwanamke ili mambo yaende, huku baadhi ya ndugu wakishindwa kuhudhuria na kutoa lawama za ucheleweshwaji wa taarifa. Sasa basi alisikika akisema kwamba Mbwana alivyofika hapa kutoka Ubelgiji alinieleza dhamira yake ya kutaka kuoa siku moja baada ya tukio. Hata mimi pia nilishtuka sana. Nikamueleza, usione jambo la ndoa ni dogo, ni jambo kubwa linalohitaji maandalizi. Hakujali hilo na alishikilia msimamo wake. Hivyo basi sikuona sababu ya kumzuia. Nikaenda kwa wazazi wenzangu kuomba radhi. Niliwasihi sana kwa jambo la kushtukiza. Nashukuru Mungu waliweza kunielewa. Ndoa ilifungwa Mtoni Kijichi majira ya saa 2 usiku na ilifanyika, na ilipofika mida ya saa 4 ikaisha. Awali ilikuwa ifungwe mchana, lakini kokolo kakala kujiremba na vitu vingine kama hivyo vya wanawake, ikabidi ifungwe usiku. Hivyo basi nashukuru Mungu kwa sasa Samatta ana mke halali ambaye ni mama watoto wake wawili. Mzee Samatta aliendelea kwa kuongea kwamba tunatarajia kufanya sherehe mwezi ujao atakapokuja katika mechi za makundi ya Afrika, ndipo watu wote watapata nafasi ya kusherekea kwa pamoja. Safari hii hata baadhi ya ndugu hawakupata nafasi ya kuhudhuria, hivyo basi kuna lawama nyingi, lakini kitu cha msingi ndoa imepita, katika sherehe watakuwepo. Ya hayo alikuwa ni maneno ya Mzee Ali Pazi Samatta, yani baba mzazi wa Samatta, ambapo amezungumzia suala zima la kushtukiza kwa kuoa kwa kijana wake huyo Mbwana Samatta. Hiyo ndio habari ya kwanza. Ya pili, nilikwambia kwamba nitazungumzia kuhusiana na suala zima la kaka kuzuia amesababisha ndoa ya Samatta isitangazwe. Sasa hapo kilichotokea, mtazamaji wa East Drama, ni kwamba mzazi wa Mbwana Samatta ni kwamba amefafanua hali ambayo ilifanya ashindwe kujumuika na majirani zake kwenye ndoa ya mwanae huyo Mbwana Samatta iliyofungwa siku hiyo ya Alhamisi tarehe 10 Uko maeneo ya Mtoni Mtongaji ni kama nilivyosema, Mtoni Kijichi kama nilivyosema, jijini Dar es Salaam. Ni kwamba Samatta aliyekuwa ambaye anacheza soka Genk, ni kwamba alifunga ndoa hiyo iliyokuwa ni ya kimya kimya baada ya mmoja kati ya magazeti ya nchini Tanzania kuifichua hilo. Ni kwamba majirani sasa wamelalamika sana kwa mzee Ali Pazi Samatta kwamba hajawatendea haki. Mzee huyo, yani baba wa Mbwana Samatta, ni kwamba amejitetea kuwa wakati kaka yake Mbwana Samatta anayefahamika kwa jina la Mohamed Samatta anayecheza katika klabu ya KMC, ni kwamba wakati kaka wa Mbwana Samatta anafunga ndoa, kulikuwa na vurugu kubwa ambazo zilizofanya maharusi wasahaulike. Mzee Samatta alisema kwamba, yani baba wa Samatta alifunguka na kusema kwamba Samatta alihudhuria ndoa ya kaka yake, majirani wote walikuwa wanashangilia na kumshangilia Mbwana Samatta na sio Mohamed ambaye alikuwa anaoa siku hiyo, yani kaka yake. Sasa nikafikiria hili litakuwaje? Sikuwa na nia mbaya, Mbwana ni mtoto wao, ndiyo maana huwa anakuja kuwatembelea na kuwasalimia. Nilitaka wajue, nilihofia fujo. Mzee Samatta aliendelea kwa kusema kuwa mfano wanahabari wangetangaza, unadhani ingekuwaje hapa? Pamoja na kimya kimya, umeona jinsi nyomi la watu lilivyokuwa limejaa kwa mwanamke, alisema mzee Ali Samatta, baba mzazi wa Mbwana Samatta, wakati anatoa sababu ambazo zilizofanya kwamba kaka wa Mbwana Samatta kutokea fujo za hapa na pale kipindi Mbwana Samatta alipowasili katika ndoa hiyo ya kaka yake, ndicho kitu ambacho kimesababisha ndoa ya Samatta yeye mwenyewe isitangazwe kwa ajili tu ya kuhofia fujo. Sasa tunaingia katika habari ya tatu, kama vile nilivyokuahidi kwamba kutakuwa na habari tatu kuhusiana na ndoa ya Samatta. Hii swala la tatu ni swala zima la Samatta kuiacha ndoa yake. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba Samatta ambaye ameoa ni kwamba hivi karibuni kama nilivyoelezea hapo nyuma, ni kwamba katika ndoa ambayo imefungika huko Kijichi jijini Dar es Salaam, ni kwamba kitu ambacho kimetokea ni kwamba moja kati ya gazeti la spoti nchini Tanzania ambapo ameongea na mzazi wa Mbwana Samatta, yani mzee Ali Samatta, amesema kuwa Samatta atalazimika kuunganisha safari baada ya kumaliza mechi ya Taifa Stars huko Rwanda. Ni kwamba Mzee Pazi Samatta alisikika akisema kwamba Samatta amejiunga na timu ya taifa kujiandaa na mchezo dhidi ya Rwanda kwa kuwa yeye ni nahodha. Hivyo basi akimaliza mchezo huo ataunganisha huko huko Rwanda kuelekea Ubelgiji kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wake wa ligi ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya timu ya Liverpool. Sasa pia vile vile sasa ni kwamba Samatta baada tu ya kuoa, kwa kawaida huaga kuna fungate au kwa lugha nyingine huaga wanasema honeymoon, lakini ile pale kwa Samatta haitokuwepo kwa sababu hata yupo katika majukumu ya kikazi. Kama unavyofahamu Samatta ni professional footballer, ni mchezaji professional wa mpira wa miguu. Kwa hiyo basi baada tu ya kumaliza hawezi akaacha kutumikia taifa lake kama hivyo katika mechi ya Tanzania dhidi ya Rwanda kwa sababu yeye ni nahodha. Kwa hiyo basi lazima awepo pale, japokuwa huku ametoka kuoa anatakiwa ale fungate, yani mambo yale ya honeymoon na vitu vingine kama hivyo itabidi aviweke pembeni akatumikie kwanza majukumu yake kama nahodha wa timu ya Taifa Stars. Na pia lakini sasa baada ya hapo ni kwamba ratiba pia bado inambana, anatakiwa akimaliza hapo tu aunganishe kwenda Ulaya kule, akaungane na kikosi chake cha Ubelgiji kule KRC Genk dhidi ya mchezo wa Liverpool katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. So ni kwamba mzee Pazi akaendelea kusema kwamba kuhusiana na fungate watapanga wenyewe siku yoyote ile, na pia vile vile wataamua watakwenda wapi kulia fungate. Na pia vile vile kwa sasa hivi ni kwamba wamekosa muda kutokana na majukumu ya kikazi, ila akirudi mwezi wa 11 ndio ambapo mengine yataendelea, alisema mzee Ali Pazi Samatta. So dondosha maoni yako kuhusiana na hilo.
Kuhusiana na hivyo vitu ambavyo vitatu vilivyotokea, ni kipi ambacho kimekufurahisha, ni kipi ambacho kimekuhuzunisha, una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section. Bwana, nashukuru sana kwa kunisikiliza tokea mwanzoni mpaka hapa. Bwana, kama umenisikiliza mpaka hapa, bwana, hebu dondosha chochote, hebu andika hapo tupo pamoja, nitajua kabisa kwamba umesikiliza video hii au umetazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Much respect kwako. Unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @pablo_Montana, na pia vile vile basi make sure bwana, hakikisha bwana unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Bwana, East Nation, East Gang, let's go. Your boys out.